Masahaba 50 waliomwamini mwanzoni, miongoni mwao watumwa walikuwa 35. Kwa nini watumwa walikuwa wengi waliomwamini kuliko wengine?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anajali sana wasiojiweza.
Hazrati Khabbab bin Arati radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa akifanya kazi ya kufua chuma mhunzi, watu wa Maka walimwadhibu sana. Utusimulia kisa chake.
Makafiri walikuwa wanauchukua mkaa wake uliokuwa ukiwaka moto na kumlaza juu yake. Alikuwa anakiwekea moyo ili asiweze kusogeza hata kiuno. Na watu ambao walikuwa wakiwadai pesa za utumishi wake walikataa kumlipa, lakini Hazrat Nazar kutetereka hata dakika moja, bali akawa imara katika imani yake. Na makovu yaliyokuwa mgongoni mwake yalionekana mpaka mwisho wa uhai wake. Lakini katika utawala wa Hazrat Umari aliweza masaibu, yaani changamoto yaliyomkuta hapo awali. Kisha Hazrat Umar radhiallahu anhu akamwambia aonyeshe mgongo wake. Alipoonyesha kulikuwa na madoadoa meupe kama ya mtu mwenye ukoma.
Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko katika hapa Mlima Sita na wanafunzi naomba jitambulishe.
Kwa majina naitwa Tariki wa maana tokea tawi la Mtume.
Tamuuliza maswali kama ifuatavyo. Taja jina la mwandishi wa kitabu cha Mizani kwa Binadamu.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih.
Kitabu cha Mizani kwa Binadamu ni mkusanyiko wa vitabu gani?
Vitabu vitatu: Mizani kwa Dunia, Rahma kwa Ulimwengu, Mfano Kamili.
Khalifa mtukufu alisema kwamba tuwaheshimu viongozi na tusiwakashifu viongozi wa aina gani?
Khalifa mtukufu alisema tuwaheshimu viongozi wa dini zote ambao kauli zao zinakiri kwamba wao walisemeshwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini tunawaheshimu viongozi wa dini zingine?
Hii ni agizo la Mwenyezi Mungu na sio chaguo letu binafsi.
Ni nani hasa wanatakiwa washiriki katika mikutano ya Sira Nabi?
Wanatakiwa washiriki Waislamu na wasio Waislamu katika mikutano ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kwa nini katika mikutano ya Sira Nabi wao washiriki wasio Waislamu?
ili waweze kujua sifa njema za mwanzilishi wa Uislamu na hofu na mfarakano kati yao na ya Waislamu utoweke.
Kuna faida gani wanapata Waislamu wakihudhuria katika mikutano ya sira ya Mtume?
Wakihudhuria watajua tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imani yao itaimarika,
Wasio Waislamu wanamtusi Mtume Muhammad, sababu kubwa ni ipi?
kwa sababu hawajawahi kuona hali nzuri, kwa sababu hawajawahi kuona tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa zake njema na hulka zake na hali ya maisha iliyo sahihi.
Hazrat Saidina Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili alichagua madhumuni matatu kwa ajili ya hotuba ya Sira Nabi aliyotoa tarehe 17 Juni 1928. Madhumuni matatu yale ni yapi?
Moja, utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujitolea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kamilisha sentensi. Mtume aliambiwa na Mungu kwamba dunia imefanywa hisani.
kupitia wewe, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kazi ya wakati kujitolea kunakuwa kubaya. Toa mfano.
Mtu fulani alikuja na kujiunga na jeshi la Kiislamu na akawa anapigana vita kiushujaa kabisa. Watu baada ya kumuona wakasema huyo mtu amepigana vita kwa ushujaa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni mtu wa motoni. Watu walishangaa kwa kusikia kauli hii, na mtu fulani alimfuatilia yule mpiganaji na hatimaye akapatwa na jeraha na kumuuliza kwa sababu gani ile kufanya kupigana vita? Akasema kwa kuwa nilikuwa naburuza na watu hao, kwa hiyo kitendo chake kimekuwa kisichopendeza.
Mambo gani Mtume alikuwa yapendi kwa ajili yake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi mamlaka hata wala umashuhuri hata siku moja.
Mtume Muhammad alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata wahi wake wa kwanza alienda kwa Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nufail alikuwa na dini gani?
Waraka bin Nawfal alikuwa Mkristo,
Kwa nini Bi Khadija alikuja na Mtume Muhammad kwa Waraka bin Nufail?
ili aweze kupata ushauri kutoka kwake.
Waraka bin Nufail alipomsikiliza alimwambia nini?
Waraka bin Nawfal alipomsikiza alimwambia, watu wako watakufukuza nchini, laiti ningekuwa kijana ningekusaidia.
Mtume Muhammad alipomsikiliza Waraka kwamba watu watakufukuza, Mtume alisemaje katika lugha ya Kiarabu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, au amkhrijahu, daima nimekuwa nikiwatendea wema ndugu hawa, nilikuwa niwafanyia mazuri, sasa watawezaje hao kunifukuza?
Mtume Muhammad alitoa madai ya unabii baada ya miaka mingapi ya ndoa yake?
Baada ya miaka 15 ya ndoa yake,
Bi Khadija alikuwa na rai gani juu ya mumewe alipodai utume?
Bi Khadija alikuwa na rai kwamba hapana, hapana, Mungu hatakuacha uangamie abadani. Wewe unatendea wema ndugu na jamaa zako wa karibu.
Hakuna yeyote aliyekujia ambaye kumkirimu mzigo wake. Umedhihirisha sifa njema zilizopo ambazo hazikuwepo Uarabuni na anasaidia katika misiba ya haki.
Rafiki ya Mtume aliyekuwa taja rafiki wa Mtume aliyekubali madai mara moja bila ya kusita, anaitwa nani?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu,
Taja majina ya watu wa familia waliomwamini Mtume mara moja.
Hazrat Khadija radhiallahu anha, Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Hazrat Zaid bin Harisa ambaye ni kijakazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la rafiki ya Mtume aliyechelewa kusilimu miaka 21.
Hakim bin Hizam.
Hakim bin Hizam aliyekuwa bado hajasilimu alimnunulia nini Mtume na kumpeleka hadi Madina?
Ilikuwa koti lenye thamani kubwa.
Eleza kuhusu tabia ya Mtume ya utotoni.
Kijakazi wa Abu Talib anasimulia kwamba wakati akiwa anakuja kwa baba yake mdogo Hazrat Abu Talib radhiallahu anhu, alikuwa na watoto wote walikuwa wanagombana gombana, lakini hakushiriki aslan katika mambo hayo, na watoto wote walikuwa wakikimbilia wakiona vyakula, lakini yeye alikuwa hata havitazami. Alikuwa chochote alichokuwa akipewa, wala alikuwa haombi.
Katika ikawa makafiri wa Maka waliposema kwamba tusambaze habari ya kwamba yeye Muhammad ni muongo na mchawi, Nadhari bin Harithi aliyekuwa mpinga sana hoja alisemaje kuhusu hilo?
Nadhari bin Harith asema, lifikieni jibu lenye kubalika akilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kati yenu, amekuwa kati yenu, nyinyi nyote mlikuwa mkipenda na mlikuwa mkisifu hulka zake, na sasa kiasi ya kwamba amezeeka na mvi zimemjia kichwani na ametoa madai anayoyatoa. Sasa kama mtasema yeye ni muongo na mchawi, je, nani ataamini kwamba yeye ni muongo? Hata watu watawasemeni kuwa nyinyi ndio waongo.
Hazrat Anas alikuwa mtumishi wa Mtume tangia utotoni. Yeye anasemaje kuhusu tabia ya Mtume?
Hazrat Anas anasimulia kwamba hata kama nikiharibu kazi kiasi chochote kile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nikasiriki wala alikuwa aniangalia kwa jicho la hasira, na kazi na kuwahi kuniagiza kazi ambayo mimi nilikuwa sina uwezo nayo kuifanya, na kazi ambayo alikuwa ananiagiza kuifanya nilikuwa tunashirikiana na mimi kuifanya.
Qais bin Saibu alikuwa nani?
Qas bin Saib alishirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara.
Qais bin Saibu alisemaje kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Qas bin Saib alisema, sijawahi kuona mshirika mwema kama huyu. Hakuwahi kufanya udanganyifu wote, wala hakuwahi kugombana mtu yeyote, wala hakuwahi kufanya utukutu.
Hazrat Aisha alisemaje kuhusu kuruka za Mtume?
Hazrat Aisha alisema kwamba kana huruk Quran, yaani sifa njema zilizopo ndani ya Quran zilipatikana ndani mwake.
Kwa nini Hazrat Aisha alikuwa analia wakati wa kula chapati ya unga wa ngano safi?
Bi Aisha alikuwa analia kwa sababu hakuwahi kumwandalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chapati ya unga.
Baadhi ya masahaba walimpa ushauri gani Saidina Abubakar kuhusu lile jeshi ambalo Mtume aliteua kwenda vitani kabla ya kufariki kwake?
Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokea uasi na waasi na watu wakakataa kutoa kodi, na masahaba walimjua, walimwambia Hazrat Abubakar kwamba inabidi tukabiliane na waasi wa huu, kisha ile jeshi iliyotumwa kwenda vitani na Mtume sasa mlizuiliwe, kwanza tukabiliane na waasi wa ndani, kisha jeshi ile litumwe.
Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad, Saidina Abubakar alisemaje kuhusu jeshi lile la Usama bin Zaidi kutumiwa kwao vitani, jeshi ambalo Mtume aliteua kwenda vitani?
Ndani ya moyo wa Hazrat Abubakar radhiallahu anhu kulikuwa na jaziba kubwa, na akaanza kusema kwa kutaja jina la baba yake, hakika mwana wa Ibn bin Khafa na uwezo kwamba lizuie jeshi la kwenda vitani, jeshi lilotumwa na Mtume, jeshi lilotumwa na Mtume. Hata aje mtu na kuwapuuza wanawake wetu, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitoacha, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitalizuia jeshi ile lililotumwa na Mtume.
Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauli yake ikawa na umuhimu mkubwa kabisa kwa wafuasi wake. Jambo hili linathibitisha nini?
Jambo hili linathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli kabisa.
Hazrat Umar, khalifa wa pili, aliomba nini kwa Bi Aisha kabla ya kufariki kwake?
Hazrat Umar radhiallahu anhu aliomba kama atamruhusu azikwe pembeni mwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Usmani, khalifa wa tatu, alishauriana na nini wakati watu waasi walitaka kumuua na yeye tufanye nini?
Katika zama za Hazrat Usman kutokea uasi na waasi wanataka kumuua. Hazrat Muawiya alimjua na kumpa ushauri huu kwamba kwa kuwa waasi wanazamia kukuua na kumweka sahaba mwingine kuwa kama khalifa, kwa hiyo watoe masahaba wakuu wakubwa kukulinda. Lakini Hazrat Usman radhiallahu anhu hakukubali ushauri wake,
Ushauri gani unakuwa sahihi kuhusu mtu yeyote?
ushauri wa mke wake na ushauri wa watu wa zama zile zile walioishi karibu yake.
Katika vita gani Mtume Muhammad na masahaba wengi walijeruhiwa?
Katika vita vya Uhud,
Kwa nini Mtume Muhammad alikuwa anawazuia masahaba wake wasiitikie walipokuwepo nyuma ya mlima katika vita vya Uhud?
Kwa kuwa masahaba wengi walijeruhiwa na ilikuwa hatari sije makafiri wakageukia tena kuanza kuwashambulia.
Abu Jahil aliposema Hubali, yani shari ya sanamu Hubali iwe juu, kwa nini Mtume aliwaambia masahaba wake watoe jibu kwa sababu kubwa hali walikuwa hatarini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wakae kimya, lakini walipoanza kutukuza sanamu lao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuvumilia.
Mtume Muhammad aliwaambia nini kuwajibu makafiri walipoanza kulitukana sanamu lao?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba waseme Allahu alla waj'alni,
Nini maana ya Allahu Allahu ajal?
yaani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye heshima na mwenye shani.
Tauhidi nini?
Tauhidi, umoja wa Allah.
Masahaba walipotoa jibu kwamba Allah Allahu ajali, je, makafiri walishambulia tena?
Hapana, waliogopa hao wanatoa, walikuzani kwamba hao wanatoa jibu kwa ujasiri, hivyo walishaandaa kutuua wakakimbia,
Kwa sababu gani wema wa Saidina Abubakar, wa Saidina Umari, Saidina Usman na masahaba wengine Mungu awe radhi nao ni dalili wa utakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu
kwa sababu wao wote walikuwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wao ni wazuri na wema, lazima mlezi wao atakuwa mzuri zaidi ya wao.
alaihi
Ya uchamungu wake, utawa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu.
Kwa sababu gani Mtume aliwaambia wakeze kwamba ima waishi naye au na umaskini aliuona, ima wachukue mali na wajitenge naye?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maisha ya mwenye dini, maisha ya mwenye mali hawezi kuyavumilia maisha ya mwenye dini.
Mtume Muhammad alikuwa akienda kulala kwa nani kati ya wake zake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaenda kulala kwa wake zake sana sana, alikuwa anafanya uadilifu, lakini alipoumwa wake zake wote walimruhusu akapumzika kwa Bi Aisha.
Mtume alipokuwa akienda kulala kwa wake zake mara nyingi alikuwa anafanya nini?
Alikuwa akiamka na kufanya ibada muda wote, na hata alikuwa akirefusha sala za nafali, hata miguu yake ilivimba kwa sababu ya sala za nafali.
Mtume alioa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba hakuoa kwa ajili ya nasaha au starehe yake.
Katika ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke mmoja tu, naye alikuwa mjane na mkubwa mwenye umri miaka 15 zaidi kuliko yeye. Mbili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake zake wote ima waliopata talaka kutoka kwa waume zao ili waweze kujistiri kujifunza mambo ya dini ili wafundishe wake za watu. Tatu, Mtume sallallahu hakuchagua vigoli wala warembo hata alipopata nguvu ufalme na hata alipopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kuwataliki na kuoa atakao. Nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwoa Bi Aisha kwa sababu ya kumbukumbu, kwa sababu ya uchamungu wake na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, na ndiye mwanamke pekee aliyehifadhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mpaka aliwafundisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata na makalifa nyuma ya pazia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, jifunzeni nusu ya dini kwa Bi Aisha radhiallahu anha.
Mtume Muhammad alikuwa na umri wa miaka 25 akamuoa Bi Khadija aliyekuwa na miaka 40. Baada ya kuolewa Bi Khadija alifanyaje juu ya mali zile?
Bi Khadija alimpatia mali zake zote pamoja na watumwa wake na kumwambia hiyo ni mali yake yote.
Mtume Muhammad alifanya juu ya mali zile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi alifanyaje juu ya mali zile alizopatiwa kutoka kwa mke wake Bi Khadija?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizigawa kwa masikini na aliachia huru watumwa wote.
Wakati Mtume alipodai utume, watu wa kawaida na watumwa wangapi walikuwa wanaishi mjini Maka?
Watu 10,000 hadi 12,000 na watumwa 500 hadi 600.
Masahaba 50 waliomwamini mwanzoni, miongoni mwao watumwa walikuwa 35. Kwa nini watumwa walikuwa wengi waliomwamini kuliko wengine?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallam alikuwa anajali sana wasiojiweza.
Hazrati Khababu bin Arati radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa akifanya kazi ya kufua chuma muhunzi, watu wa Maka walimwadhibu sana. Utusimulia kisa chake.
Makafiri walikuwa wanauchukua mkaa wake uliokuwa ukiwaka moto na kumlaza juu yake. Alikuwa anakiwekea moyo ili asiweze kusogeza hata kiuno. Na watu ambao walikuwa wakiwadai pesa za utumishi wake walikataa kumlipa, lakini Hazrat Nadhar kutetereka hata dakika moja, bali akawa imara katika imani yake. Na makovu yaliyokuwa mgongoni mwake yalionekana mpaka mwisho wa uhai wake. Lakini katika utawala wa Hazrat Umari alieleza masaibu, yaani changamoto yaliyomkuta hapo awali. Kisha Hazrat Umar radhiallahu anhu akamwambia aonyeshe mgongo wake. Alipoonyesha kulikuwa na madoadoa meupe kama ya mtu mwenye ukoma.
Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija.
Wakati jamaa zake walipopata taarifa kwamba yuko Maka, basi baba yake mdogo na baba yake mzazi na baba yake mdogo alifunga safari na kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, tafadhali mpe uhuru. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi nishampa uhuru, anaweza kwenda popote apendapo. Hivyo baba yake akamwambia, twende zetu mwanangu. Lakini Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu alisema, nanihurumia sana, lakini hakuna nimpendaye kama Mtume, hivyo siwezi kuondoka na kumwacha yeye.
Nini kilikuwa kimetokea Zaid bin Haritha kabla ya kumfikia Mtume?
Alitokana na kabila la Kikristo aliyekuwa akiuzwa kama bidhaa. Hatimaye aliishia kwa Bi Khadija, na Bi Khadija alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kwa nini Zaid aliamua kubaki na Mtume baada ya kuondoka kwa baba yake?
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamini sana na alimpenda, alimwamini sana, alikuwa anampenda kwa sababu ya hulka zake njema.
Nini kilichotokea kwa Bilal radhiallahu anhu?
Hazrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa akimtesa na kumwadhibu sana na kumuuza chini ya mchanga, juu ya mchanga wenye joto kali na kuambia achane na imani yake.
Bilali alifanya nini wakati alikuwa akiteswa?
Hazrat Bilal alikuwa anasema ahadi ahadi, yaani Allah ni mmoja, hata alipoteswa sana,
Kwa nini Bilal aliendelea kumwamini Mungu Mtume hata baada ya kuteswa sana?
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwamini, alikuwa anampenda sana kwa sababu ya hulka zake njema.
Msimamo thabiti wa Hazrat Bilali radhiallahu anhu na upendo wao mkubwa juu ya Mtume unatufundisha nini?
Unatufundisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa kweli kabisa.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya.